Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo ni siku ya tarehe 25 mwaka 2024 Juni, siku ambayo Kenya kama taifa, wale vijana wanaoitwa Generation Z wameamua kuandamana kupinga the Finance Bill 2024. Lakini mbali na hayo ni kwamba siku hii ya leo pia kuna options ambazo Rais Ruto anazo ama kuna options ambazo Rais Ruto anafaa kuchukua. Moja kati ya hizo options, na option hizo nataka kukusomea, nataka kukuambia ili pia wewe uzijue, halafu utafakari maoni yako useme kama ni gani ambayo anafaa kuichukua na ni gani ambayo hafai kuichukua. Options zenyewe ziko nne. Ruto's options. Which way Mr. President ndilo swali ambalo limeweza kuulizwa. Which way Mr. President? Option ya kwanza ni borrowing more. Ruto anafaa ana option ya kuomba zaidi ama kukopa zaidi ili kuweza kujaza katika hiyo Finance Bill 2024, katika swala zima hili la the Finance Bill 2024. Na vile vile mbali na kukopa zaidi, Daktari Ruto ana option ya pili ni option ya kuhakikisha ya kwamba ame increase the taxes, increasing the taxes, kuongeza tax katika bajeti ya mwaka kifedha 2024 itamwezesha yeye kuweza kujaza pia na kuweza kuhakikisha kwamba hiyo bajeti inakamilika na inakuwa sawa kabisa. Kwa hivyo increasing the taxes is another option that Mr. President has to the Finance Bill 2024. Option ya tatu, slashing the budget. Katika hiyo bajeti ya mwaka 2024 kuna vipengele ambavyo anafaa kuvislash, yani kuviondoa ili vitakavyobaki viweze Wakenya waweze kulipa taxes na viweze kukamilisha na kuweza kufanya hii Finance Bill iwe katika hali nzuri na haitamfinya Mkenya baada yake kama ameamua kuslash some of the budget mwaka huu. Na vile vile pia option ya mwisho, withdrawing the bill. Withdrawing the bill is another option that Mr. President is having, kwa sababu aki withdraw hiyo bill itaweza kusaidia pakubwa katika maendeleo ya taifa hili la Kenya. Kwa hivyo tunamuuliza Mr. President, which way Mr. President? Borrowing more, increasing taxes, slashing the budget ama withdrawing the bill? Maoni yako ni gani? Unahisi ya kwamba Mr. President akitoa ama akichukua some of these options itaweza kutupelekea sisi kama Wakenya katika hali nzuri na katika maisha mazuri ambayo hatutafinyiliwa na hata haitapelekea Wakenya kutaka kuandamana na kutaka kureject the Finance Bill 2024? Mambo ni manne: increasing taxes, borrowing more, slashing the bill or withdrawing it at all. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo ni options za Mr. President alizonazo siku hii ya leo, ambapo macho yote yako kwa waandamanaji, macho yote yako kule bungeni kuangalia endapo Finance Bill 2024 itapitishwa siku hii ya leo ama kutakuwaje, kwa sababu leo ndio the D-Day yenyewe. Waandamanaji wameruhusiwa kuandamana, lakini kwa masharti wasifike katika sehemu tofauti hapa nchini, na vile vile pia ikifika 6:30 jioni wawe wamemaliza maandamano yao. Maoni yako ni gani? Dondosha maoni yako chini ya hiyo video moja kwa moja. Hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.